TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani.
Na mtazamaji wa TUSTV, karibu nikualike na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Sports Academy ambacho kinaruka kutoka hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini leo nipo katika kata hii ya Mtinko, mkoa wa Singida. Nipo kwenye bonanza ambalo limeandaliwa na uongozi, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na maandalizi ya mbio za mwenge ambao wanakuja kulala katika kata hii ya Mtinko. Nipo na kiongozi ambaye atazungumzia kuhusiana na maandalizi, hasa tutaanzia na bonanza hili ambalo linaendelea katika uwanja huu wa shule ya Malolo. Kiongozi, karibu.
Asante sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Joseph Mika. Nipo hapa kwa niaba ya afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Singida.
Tunaona kuna bonanza linaendelea hapa, labda nini malengo ya bonanza hili?
Malengo makuu ya bonanza hili ni katika kuhamasisha kupokea mwenge wa uhuru ambao utakuja kukesha hapa kata ya Mtinko. Lakini lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi kujitokeza kipindi kile cha uchaguzi utakapofika, wajitokeze kwa wingi wakashiriki uchaguzi ili kupata viongozi wao watakao kuwaletea maendeleo.
Na vipi kuhusu maandalizi hasa ya mapokezi ya mbio za mwenge ambao unakuja kulala hapa katika kata hii ya Mtinko, mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri kama Singida DC nasema tumejidhatiti sekta mbalimbali. Upande wa hamasa, matangazo mbalimbali yanaendelea kutolewa kuhamasisha wananchi kushiriki katika mkesha ule. Lakini sio hivyo tu, maandalizi kwenye nyumba za kulala wageni, usafi, usafirishaji, kwa sababu hizi zote matukio yatatokea, na mambo mengine kwa mfano ya vyakula, maandalizi yanaendelea, watu wanapewa elimu za usafi, namna ya kuhudumia wageni, kwa sababu tunatarajia kuwa na wageni wengi. Zaidi sana ulinzi, usalama unaendelea kuimarishwa kwa sababu tutakuwa na watu wengi. Tuhakikishe kwamba watu hao watakapofika hapa wanafika, wanasherekea, wanaupokea mwenge kwa amani, wanashiriki katika tukio hili, na zaidi sana mwenge tunatarajia utazindua miradi mbalimbali. Kwa hiyo tumejipanga katika kila nyanja kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, afya inakuwepo, amani inakuwepo kwa kushirikiana na vyombo vyote.
Na labda mara nyingi huwa kunajitokeza changamoto kadha wa kadha katika swala zima la maandalizi. Na kwa upande wenu labda kuna changamoto zozote ambazo zimejitokeza?
Kwa muda huu hatujaona changamoto zozote kwa sababu maofisa zile kamati mbalimbali zilishaundwa. Kamati mbalimbali kama kamati ya chakula inaendelea na maandalizi, kamati ya malazi na yenyewe inaendelea na maandalizi, kamati ya mapokezi, kamati ya mabango, kamati ya risala, kamati zote kwa ujumla zinaendelea na maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba mwenge unapokelewa wilayani kwetu na unakimbizwa kwa amani kabisa, na wananchi wanashiriki kuupokea mwenge na kutoa tathmini kwa ujumla.
Labda kwa faida ya wakazi wa kata ya Mtinko na wilaya hii ya Ilongero, mwenge huu unatokea wapi, unaelekea wapi?
Mwenge huu sisi tutaupokea katika kata ya Itaja, kijiji kinaitwa Sagara, na baada ya kuupokea mwenge utatembea kwenye vituo mbalimbali ukizindua na kufungua miradi mbalimbali. Lakini baada ya kumaliza kufungua na kuzindua miradi mbalimbali, mwenge huo utakuja kulala hapa kata ya Mtinko, tarafa ya Mtinko. Na baada ya hapo sisi tutaenda kukabidhi mwenge wa uhuru wilaya ya Iramba.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Si nani? Kwa hiyo tukubaliane kwamba Malolo imefanyaje? Imeshinda. Na kwa sababu Malolo imeshinda, itapokea zawadi ya shilingi 20,000 siku ya leo.
Lakini pia mshindi wa pili tutampa na mwenyewe zawadi 10,000 wakapate angalau sabuni ya kuondoa nini vumbi. Lakini sio hivyo tu, Malolo, timu ya Malolo itapokea cheti cha ushindi kwa mkimbiza mwenge wa mbio za kitaifa siku hiyo pale wapi?
19.
Tarehe 19. Kwa hiyo kiongozi wa hii timu ataitwa pale, atapokea cheti, ila kwa siku ya leo nitakupeni zawadi ya shilingi ngapi? 20,000 kama kifuta jasho. Basi kifuta jasho. Basi baada ya kusema hivyo, mimi niwashukuruni sana. Mtendaji, una lolote?
Tujavuta kamba yetu ilikatika.
Ni mmoja.
Walisema tunapewa kundi, yani yeye akifika hiyo
Ngoja nitolee ufafanuzi.
Ngoja tupate ufafanuzi.
Kwenye ushindi wa magunia tumepita kata nyingi. Yule namba moja ndio anatunukiwa namba moja. Wengine tunachukua yale maji tunakunywa, ndio ushiriki wenyewe, ndio utaratibu uliokuwa umewekwa.
Jamani, hii ni michezo tu, si ndio?
Kwa hiyo sisi ni furaha. Lengo kubwa sio kuchukua hiyo zawadi. Lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi mtoke mshiriki uchaguzi, kampeni zikianza mshiriki, na kama ni kuchagua kugombea na ninyi mshiriki. Lengo kubwa ni hilo, na pia lengo kubwa lingine ni kwenda kupokea mwenge wa uhuru. Kwa hiyo haya mengine ni ziada tu, umepata pili.